Tuko vizuri kabisa na tunashukuru DStv, na karibuni sana Watanzania mwanze kuangalia EATV kwa kupitia DStv. Asante. Baada ya kusema hayo, ningependa kumkaribisha ndio aliyetuwezesha leo tukawepo hapa na kuwezesha Watanzania kuangalia EATV kupitia DStv, Mr. Ronald Shelkindo, mkuu wa kitengo cha masoko DStv.
EATV oye! DStv oye! IPP Media Group oye! Mama Samia oye! Jamani, na mimi kwanza kabisa napenda kusema kwa niaba ya kampuni ya MultiChoice Tanzania kupitia bidhaa yetu au kingamuzi chetu cha DStv, ninayo furaha kubwa sana siku ya leo. Kwanza kabisa kwa sababu nafikiri mtafahamu siku za nyuma tulikuwa na ITV ndani ya DStv, lakini hatukuwahi kubahatika kuwa na EATV. Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza, na hii ilikuwa ni ndoto ya siku zote, kuanzia nafikiri ilikuwa ni saa 5 kama na robo, basi EATV imeweza kuingia kwenye familia ya channel za DStv. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana na tuna furaha kubwa sana. Lakini jambo la pili, unajua Mwenyezi Mungu anapopanga mambo yake huyapanga kwa anavyotaka yeye. Leo ni siku ya wapendanao. EATV imeingia ndani ya DStv siku ya wapendanao. Kwa hiyo nafikiri mahusiano yetu haya na wale ambao watakuwa wanatuangalia kuanzia sasa yatakuwa ni ya kupendana pendana. Baada ya kusema haya, nafikiri kuna umuhimu mkubwa sana kueko alichokisema Roy. Kwanza kabisa ni kushukuru serikali yetu. Serikali yetu ni serikali sikivu sana, madhubuti. Kwa hiyo kutokana na kile ambacho wananchi walikuwa wakikiomba kwa muda mrefu sana, serikali hii madhubuti inayoongozwa na mama yetu Mama Samia kupitia waziri wake Mheshimiwa Nape pamoja na wizara wakafanya mchakato na kuweza kurekebisha kanuni zile ambazo zilikuwa zinazuia sisi kuzibeba hizi channel. Lakini sasa kama mnavyofahamu, tuko huru, channel za ndani zitaweza kuonekana DStv. Kwa leo furaha kubwa ni EATV na ITV kuwa ndani. Kwa hiyo wale wote wanaotuangalia sasa, naomba sana mkariri namba 384 kwa sababu hii ndio namba ya bahati, kwa maana namba ya East Africa Television. Napenda kuambia tu sisi ambaye tulikuwa tunazikosa channel hizi, call center yetu pale kwa siku ilikuwa ikosi simu zisizopungua 100 mpaka 150. Watanzania wakiulizia, jamani, EATV vipi? EATV vipi? Na hata baada ya kanuni kubadilishwa na Mheshimiwa Waziri kutangaza, tatizo letu kubwa lilikuwa ni hizi wiki mbili hizi ambapo tulikuwa bado hatujazibadilisha channel hii, hasa EATV. Maswali yamekuwa mengi sana, ndio maana mlituona tulipokuwa nje pale kidogo tulikuwa kama tuko frustrated, mbona inachelewa, mbona inachelewa. Hii yote ilikuwa ni kwa sababu ya kuweza kwenda kujibu kiu ya Watanzania. Kwa hiyo sasa, jamani, tunategemea Watanzania nchi nzima wataburudika uwepo wa channel hii, lakini mkumbuke sisi ni wa kimataifa pia zaidi. Kwa hiyo baada ya muda ni zaidi ya nchi zisizopungua 32 zitakuwa zinaona EATV Afrika nzima. Hatuishii hapo tu, watu wana TV lakini watu wana mizunguko ya kila siku. Kwa hiyo kunawezekana kuna kipindi chako kizuri kiko EATV wakati wewe uko barabarani na shughuli zako. Sisi DStv tuna application inaitwa DStv App ambayo inakuwezesha wewe kustream na kuangalia DStv popote pale ulipo. Kwa yule mtu mwenye simu sasa hivi Akidownload application ya DStv basi ataweza kuangalia shughuli hii inayoendelea hapa live. Kwa hiyo ukiwa saluni, ukiwa huko sijui unakaa na jamaa zako mtaani, sio lazima uingie uangalie TV ya kawaida. Unaweza kupata EATV kwa kupitia simu yako. Kwa hiyo unaweza ukaona ni furaha kubwa kiasi gani siku ya leo kuweza kuyakamilisha mambo haya yote. Na mwisho kabisa ningependa tu kuwaambia wanaotuangalia kwamba upatikanaji wa channel hizi hautaongeza gharama yoyote ile ambayo Watanzania au wateja wetu wamelipia ving'amuzi vyao. Kwa jambo la kufanya kwa wale ambao hawana ving'amuzi, sisi tunapatikana nchi nzima na mtu yote pale alipo anaweza kutupigia 0659 07 07 07 na tutampelekea king'amuzi pale pale alipo, hata kama ikiwa ni Lushoto, ikiwa ni Ugweno huko Moshi, watapata na kuweza kuangalia. Lakini kwa wale ambao wana ving'amuzi vyao na wengine waliviweka pembeni, wengi sana waliweka pembeni kwa sababu EATV haipo na ITV haipo. Virudisheni sasa, vifungeni. Wewe hakikisha tuko kwenye kifurushi chochote kuanzia hata kile cha shilingi 9,900, basi tutaweza kupata hizi burudani zote kabisa kuanzia sasa. Kwa hiyo napenda kumalizia kwa kusema EATV oye! DStv oye!